Unapokemea jambo baya lolote, sio kwamba unamhukumu mtu, bali unamwambia makosa ili na wengine wajifunze ama waogope, kwa sababu Biblia ndivyo inavyozungumza katika kitabu cha Timotheo. Unajua, ukitaka kuongea vya kuongea kwa watu, ukijaribu tu kukemea kidogo tu, unakuta acha, usihukumu, usije ukahukumiwa, usihukumu, usije ukahukumiwa. Maandiko hayatumiki vibaya hivyo. Timotheo wa kwanza 5:20, nikusomee. Biblia inasema kwamba wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Hapa haina tafsiri ya kiroho. Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Lengo la kuzungumza, kurusha mtandaoni, kusimama mahali popote pale ni ili wengine wasifanye ubaya ule unaoufanya. Haya, huo ulikuwa ni utangulizi. Nataka niongee nini? Naongea kwamba tukikwambia mwanamke mwema sio urembo wa kutikisa tikisa nywele. Tukikwambia mwanamke mwema sio kuonyesha maziwa na kutuvalia maziwa inaonekana tu inakuwa wazi. Tukikwambia urembo sio kutuonyesha mimapaja yako hii hapa, yaani mimapaja hii sio kutuonyesha mimapaja. Tukisema mwanamke, mwanamke sio umbile, mwanamke ambaye Biblia inamtaja mwanamke mwenye akili. Akili gani hizo? Kwa sababu Biblia inasema mwanamke mwema huijenga nyumba yake kwa mikono yake. Alafu mwanamke huyo huyo mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa nikizungumza mambo kama haya, wale wengine ambao wanasema masingle mother wanaweza kusema unatuhukumu, unatuhukumu. Nimeshatangulia kukuambia neno hapo kwamba neno linasema usihukumu usije ukahukumiwa. Hapana, nimekwambia neno la Timotheo wa kwanza 5:20. La sivyo Biblia isingeandika neno kama hili katika Mithali 31 mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Haya, yaani nakusomea vizuri kwa madaka na kwamba naimba ni kawimbo hapa. Yaani natamani ningekatungia ni kawimbo. Mithali 31 mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Sio hatakosa kupata weaving ama urembo, hatakosa kupata, wala hatakosa kupata mapato. Ina maana wewe ni msaidizi. Kama ni msaidizi, kuna kitu cha kujishughulisha nacho ili umbebee mzigo huyo unayemwita kichwa. Haya, anasema moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hata kama yeye atatendewa mabaya vipi, lakini yeye siku zote huwaza kutenda yaliyo mema ili yale mema yamuokoe. Ila sio lijanaume nalo, yaani mwanaume naye unakuta unatumia akili yako na wewe mbovu, unaenda kuchepuka huko na huko ovyo ovyo, alafu unataka mwanamke pia akuheshimu, akufanye kichwa, yani thamani yako itashuka tu. Na wewe ukijiheshimu, mke wako atakuheshimu. Biblia inasema mwanaume mpende mke wako, alafu mwanamke muheshimu. Kwa hiyo wewe ukishampenda yeye atakuheshimu. 12 anasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara mwanamke huyo. Huleta chakula chake kutoka mbali mwanamke huyo. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula mwanamke huyo, na wajakazi wake sehemu zao mwanamke huyo. Huangalia shamba akalinunua mwanamke huyo. Kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu mwanamke huyo. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, huitia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Huitia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Haya, huwakunjulia maskini mikono, naam, kuwanyoshea wahitaji mikono yake.
Mwanamke hahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazuria ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani safi. Ehe, anasema mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Mwanamke huyu hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Okoka, macho yako yaokoke, akili yako iokoke, ibadilike. Naposema iokoke, mpaka wachungaji wanazini. Kuna mchungaji alikuja akataka kuniombea mimi, akaanza kuniombea na kunishika maziwa, Baba, katika jina la Yesu. Nikasema Mungu wangu, tunaelekea wapi haya maombi? Na amesoma theolojia. Kwa hiyo usidanganywe na kusema mtu huyu kasoma theolojia, huyu kasoma sijui nini. Mtu yoyote ambaye anayasoma haya maandiko ila hataki kuyaishi, huyo muogope zaidi ya nyoka. Hufumbua kinywa chake kwa hekima. Sikiliza, hufumbua kinywa chake kwa hekima. Sio mwanamke lina hela nyingi alafu kinywa chake kijinga, kinywa chake kinafumbua maneno ya ajabu ajabu. Simzungumzii mwanamke huyo, hata kama ana hela ananunua sufu na kitani sijui ananunua mashamba alafu kinywa chake kibovu. Mimi sizungumzii mwanamke huyo. Hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Mwanamke mwema kila wakati huona sheria ya wema i katika ulimi wake. Sio kila wakati mjinga wewe, ona nimekwambia fagia hapo usikii, mpumbavu wewe, sijui ona nimekwambia hivi fanya hivi wewe, sijui ueleweki, ona nakulea tu hapa mjini, sijui wewe maskini kwenu, sijui ni wachawi nyie, sijui ni wewe sio mwanamke wewe, na wewe pia ni pepo, kwa sababu Biblia inasema sheria ya wema i katika ulimi wake. Yaani kila mtu akija kukaa na wewe anaona vema, hajisikii vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ya sheria ya wema i katika ulimi wako. Ikiwa utajaa uwezo wa kifedha tu, lakini sheria ya wema haiko katika ulimi wako, watakukimbia, iwe ndugu zako iwe nani, wote watakukimbia tu. Ukiangalia sheria ya wema hii katika ulimi wake. Haya, anasema hivi mstari wa 27, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Yaani njia za watu wa nyumbani mwake anataka ziwe ni mifano kwa watu. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Kwa nini? Kwa sababu anataka awe mfano. Anasema wala hali chakula cha uvivu. He, hapo mwanamke sasa. Ndio maana watu wanatuita golikipa. Nini kila kitu, naomba hela ya chumvi, naomba hela ya kiberiti, naomba hela ya nini, naomba hela ya nini, yaani kila kitu naomba hela ya nini. Sasa nakuta mwanaume anakuangalia sasa, Mungu wangu. Ndio wanasema eti mwanamke ni pambo la nyumba. Kweli ni pambo la nyumba hii? Kweli kweli nikikuweka kwenye ukuta fulani hapa, nikikuweka kwa mfano kama hapa, kweli hautahama kama wewe ni pambo la nyumba? Kweli nikikuweka ukutani hapa hautahama? Unakuta kuhama, unahama, utaenda kwa jirani yako kuongea. Ule muda ambao ungeenda kuongea, ungefikiri cha kufanya. Unasema kazi hamna sijui nini, nenda kaombe hata kufua nguo, nenda kaombe kufanya kazi yoyote, kafagia hata kwa mtu, fanya chochote. Hata kuna wanaume wengine hawana akili nzuri, unakwambia mke wangu huwezi ukafanya kazi mbaya mbaya kama hizi, alafu anakuona golikipa, yeye mwenyewe tu anakutazama vibaya, alafu anakukataza kufanya kazi. Ndugu, jitahidi, fanya kazi, ila nataka zingatia cha kwanza, sheria ya wema iwe katika ulimi wako. Haiwi sheria ya wema katika ulimi wako ikiwa utakaa mbali na uso wa Mungu, ikiwa haujataka kumcha Mungu, sheria ya wema itakaa mbali na wewe. 28 anasema wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema. Unaona, sifa zote hizi zinamlenga mwanamke. Unajua, nikisoma hili neno wanawe humuita heri, na mmisi sana mtoto wangu, kwa sababu walikuwa nasema mama yangu wewe una uheri, mamangu wewe, mama yangu wewe mwenzetu. Akihubiri mzee injili yoyote mbele pale, ninakaa naye pale nyuma, unakuta ananiambia tu mwanangu, mamangu aisee, wewe una wafadhali, ona mwenzetu, ona mwenzetu. Kwa hiyo yeye alikuwa ananiona heri. Alafu anasema hivi, Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Haya, huu wimbo aliwahi kuimba Bahati Bukuku kwamba umewazidi wote, sio kwa kurembua macho, sio kwa kujipamba nyie watu. 30 anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Anasema hapo hapo chini, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Upendeleo ni ubatili na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. He, jamani tuseme nini? Haya, unataka na wewe uitwe una heri, basi mche Mungu, itakusaidia sana na utakuwa na faida sana katika ulimwengu huu. Hata ukifa, kila mtu atasema kwa kweli yule mwanamke alikuwa picha ya dunia, picha ya Mungu duniani. Kweli wanawake wote wangekuwa hivi, wanaume wasingekuwa na waka tamaa ovyo ovyo. Wanaume wanawaka matamaa ovyo ovyo, na nyie msifikiri ni sifa hiyo, yani unawaka tamaa ovyo ovyo. Ukiona tu paja la mtu umeshawaka tamaa, ukiona hiki umeshawaka tamaa, alafu na wewe unajua ni sifa. Wanawake nao wanatuchanganya. Okoka ndugu, macho yako bado ni ya ovyo, hayajaokoka. Ndugu, mimi nimesoma shule tano, kwani wanaume hawakuweko? Walikuwa wapi kuzini na mimi wanaume hao watano? Hizo shule tano sekondari walikuwa wapi? Kwa hiyo okoka, macho yako yaokoke.